Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, pesa ni chanzo cha uovu?
Kweli pesa inaweza kuashiria tabia ya mtu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni msukumo wa jambo fulani. Ukiwaza jambo jema na ukawa una pesa utafanya vizuri, na ukiwaza jambo baya ukawa una pesa italisukuma litendeke.
Mambo yote unayafanya ukiwa na pesa.
Kwa hiyo mzee,
Ukiwa huna pesa huwezi kufanya. Utafutaji wa pesa ukiwa una hofu ya Mungu ndani, utakuwa unatenda yaliyo mema. Lakini utafutaji wa pesa ikiwa hiyo hofu ya Mungu haipo moyoni mwako, tunaangukia huko kwenye mada ya leo.
Unajua, ukiwa mbovu ukaja ukapata ubovu mwingine, yaani hata ukipata msaada ule ubovu wako unazidi kuwa mbovu zaidi, kwa sababu ukuwa na ile focus ya kuwa mtu mzuri. Kwa maneno mi napinga pesa sio chanzo cha uovu, ila uovu unatokana na fikra ya mtu yeye mwenyewe kwamba toka mwanzo alikuwa na fikra gani.
Tamaa ndio inasababisha kuwa na ule uovu wa pesa. Yani ukiwa na tamaa inaweza kusababisha ukawa na mtu anaweza kuambia labda kuna milioni 2 hapa kamuue mtu fulani. Ni ile kuwa na tamaa ya kuwa na hela ya haraka ndio waza ukawa fanya uovu. Na isitoshe pia pesa, kuna msemo unasema pesa ni sabuni ya roho. Kwa hiyo pesa ndio kila kitu. Hata ukiumwa sasa hivi hapa huwezi enda hospitali bila hela.
Mara nyingi pesa ambayo unaoipata kwa halali huwezi ukaitendea mwovu, ila pesa unayoipata kwa njia ya mikato ni mara nyingi na yenyewe inaenda kimikato mikato. Kwa hiyo lazima maovu yawepo.
Kama alivyosema huyu kaka hapa nyuma, pesa ambayo umeitolea jasho, umeifanyia kazi, umeisotea mwezi mzima, kwenda kuitupa tu ovyo kwamba eti naichezea labda na wanawake watatu au na unaenda kufanya kunywa pombe sijui kulewesha baa nzima au sijui yani kufanya mambo yale ya ajabu, itakuwa ni ngumu, kwa sababu tayari ile pesa yako ya mwezi unakuwa umeshaipangia bajeti, lakini ile pesa kwamba nimepiga dili hapa pamoja mshahara wangu upo, lakini hapa nimepiga dili hapa zimeongezeka milioni 5 za ghafla, ile siipangii. Ndio ile pesa, ndio nakwambia pesa ile wanasema pesa ya kishetani.
Ile makati ya kubatasamu ama kucheka ama kufurahi sasa inafika, twende tukacheke. Ah, Java!
Ndugu yangu Masai, vipi bwana?
Eh, jaje? Safi tu. Niko kule natazama, naona tiseti anamerenyeta mpaka ni basi.
Ah. Wewe ulikotokea vipi huko jua?
Nipita jua anachoma na kama basi.
Ndio maana mimi nimetulia hapa mwenzangu kwenye muarobaini hapa nimetulia, upepo mzuri nakula naangalia na maji kule kutoka baharini. Si unaona hali yake?
Salama hiyo.
Eh.
Vipi hapa?
Salama.
Kama kawaida.
Salama kabisa.
Mambo ni vipi? Mupo?
Salama kabisa.
Mimi nina hela mpaka nachukua mambo ya bodyguard afaa mambo ya nani hapa. Sijajua.
Kwani wewe ni wa wapi?
Lubumbashi kwa natokea. Wewe mkaa vizuri fanya mambo ya kukaa hapa.
Ana hela huyo.
Nina hela nyingi mpaka punda ya bibi.
Kaijingai.
Nina hela nyingi sana.
We nesahau mpaka nasema Kimasai.
Sema nyewe Wakongo nyinyi kwa kujitapa nyinyi.
Amna ni una sio afaa mambo ya nani?
Eh, ndio.
Kwanza mnaweza kucheza muziki.
Ah, huyo hela.
Hem cheza. Hem shika kwanza.
Muda we muda ya simu. Ona.
Shika kwanza.
Shika pesa. Onyesha mambo yako.
Cheza chiba.
Huyo.
Ah ah. Hapo nimekwambia ushitue. Ngoja kwanza shitua.
We.
Toka nje ya nigela zangu.
Ah.
Tena sasa We
Nigela zangu.
Tulia kwanza, sikiliza.
pacha bana.
Kwanza.
We unatoka hati
Leta
Sikiliza kwanza.
biti.
bana hata moja basi.
Shika kwanza. Shika kwanza.
Eh?
Shika. Oa, wewe mkongo wewe kama nao unajiongeza sasa ndugu yangu.
Afu wewe huyu aongee na wewe, wewe ongea na bodyguard wake.
Unamchezeshaje mtu chiba huyu? Sikiliza kwanza bodyguard kitu gani wewe utaniambia nini ndugu yangu?
Wewe ongea na bodyguard wake, huyu aongee na wewe. Na usikilize.
Yaani unashindwa hata kuwa na huruma.
Mwambie akupe hela moja basi we.
Yaani pesa zako zile ndio ulifanya hiyo unachofanya.
Hamna moja, wewe umeambiwa ushtue uongeze hela, huwezi kushtua.
Aya, kucheka kunikatisha sasa ghafla tu. Twende tukaendelee na mada yetu.
Mimi nataka kutoa mfano mmoja wa tajiri mmoja na wafanyakazi wake. Wafanyakazi wanapofika hatua ya kutaka kuweka sawa kuhusiana na stahili zao, tajiri atamkasirikia huyo mtoa hiyo mada na huenda hata kazi akafukuzwa, ili tu kila alichokusudia tajiri kulipa kiwe hicho hicho ambacho ni ukandamizaji. Tayari ni uovu.
Unajua tajiri kama yeye mwenyewe tajiri anakuwa hawezi kutambua kwamba wafanyakazi wake wako 200 wana mahitaji gani, wanahitaji nini. Yule ambaye unayemfikishia yeye, yawezekana yeye labda hapendi maendeleo yako, anapenda afanye jinsi anavyojua yeye. Kwa hiyo anaenda kupeleka ni kinyume na yale matakwa yako wewe unayoyataka wewe.
Aya, unawashauri nini wale watu ambao wana pesa mingi na wale ambao bado hawajapata hiyo pesa? Wakipata Iwasukume kufanya mambo mazuri na sio kufanya maovu.
Ninawashauri kwamba pesa isiwe chanzo cha uovu. Kwa namna moja ama nyingine, ninataka kugusa kwamba ile pesa tumepewa kuwa wasimamizi tu sisi, isiwe ya kwao ya kuweza kutenda kila jambo, ila tuisimamie, kwa sababu nina mifano kibibilia au kikuhani. Kuna watu walikuwa matajiri sana. Ibrahimu alitenda mema, alikuwa tajiri sana, akaja Isaka, akaja nani, au wote ni matajiri sana. Ilifikia hatua walishindwa kuishi kwenye mtaa, mji, wakawa na nchi, lakini hawakufacilitate uovu. Kwa hiyo pesa itumike kwa maendeleo.
Watu wanasema hela inakupeleka vile ambayo wewe ulikuwa. Kumbe kuna ukweli kuonesha tabia yako pale unapata hela.
Kweli tabia yako ndio inadhihirika, kwa sababu mtu anaweza akajifanya mnyenyekevu wakati ana hela, anakupenda sawa dada, sawa dada, siku apate hela, wewe vipi wewe?
Na makofi tu wanatandika.
Pesa hiyo na nyodo.
Ndio.
Mapenzi sana ya pesa, yaani unapenda pesa kuliko kitu kingine, ndio chanzo cha uovu. Masai, kuna watu wengine ambao wangependa nao kutoa hoja yao.
Ingia kwenye kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako. Na kama kesho unataka kujua sisi tutakuwa wapi na wewe ukija uchangie mada yako, mada yetu hapa, utoe hoja. Si unaingia tu pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook utakuta tunaweka ramani yetu hapo. Ndio.
Kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni basi kwenye Buzz Pop.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, Watanzania tunazifahamu na kutumia bidhaa zinazozalishwa Tanzania? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Ninazozifahamu mimi ni kuna viberiti, kuna viwanda vya kutengeneza vyuma,
Kiwanda cha sukari, kuna kanga.
Hata nguo baadhi tunazitumia, zingine hatutumii, kutokana tunapenda kuiga utamaduni wa nje, kuwa tunashusha utamaduni wetu bila kujua.
Kitu kimetengenezwa Tanzania ni gari, na kile kilichotengenezwa nje kinakuwa rahisi kuliko kile kilichotengenezwa hapa Tanzania.
Baada ya hiyo Buzz Pop, Masai, wakati huu kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza kwa wale ambao wanakosa muda wa kutazama television, unaingia tu kwenye mitandao ya kijamii, unaenda YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema
Minibuzz, toa hoja.